Haikuwahi kutokea. Msimu uliopita ndo walikuwa kiasi wana timu nzuri, lakini msimu huu wana timu mbovu kuliko kawaida. Sijajua kwa sababu Fountain Gate kuna wachezaji bado hawajawasajili. Nafikiri kuna yale mambo ya adhabu adhabu yale na nini, na msimu huu pia ukiachana na hao, tunataka tuone aliyegombania kiatu na Aziz Ki, tupate kuona pia na msimu huu pia atagombea kiatu, kwa sababu mechi ya mwanzo walichezaga na Kitayose kwa msimu uliopita, kwa wale mnaokumbuka, au sio bwana? Kitayose walikuwa wamecheza wako saba uwanjani, baadaye wakafosfosi wakacheza sita mara watano, akabakia kipa peke yake, wakaweza kufunga magoli sijui saba sijui nane. Ndugu yangu Faisal Salum akapata magoli manne, ndio aliyosababisha yeye aonekane anabishana na Aziz Ki. Sasa hivi naona timu zote zimekamilika. Hapa ndo tuone uhai wa mtu. Sisi bado hatujaanza na tunapenda tuwape taarifa tu. Anayesema kwamba labda hajafungwa na Yanga asijali, muda utafika, tutakutana naye na tutamfunga.
Hata hawa bilioni 7, mwenye kikosi cha bilioni 7 Alisema Simba.
Nani ana kikosi cha bilioni 7? Wewe bwana wewe. Bilioni 20 yenyewe inatafutwa kwa tochi.
Eh?
Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Unajua hiyo nyimbo? Ukipata muda iimbe.
Naisikia sikia. Niimbe mwenyewe moyoni.
Wewe iimbe tukimoyoni tu, ukikaa tu peke yako. Ukipata unachukua hata biji unatafuna.
Kama wewe yani.
Mtu akikuuliza unajifanya unatafuna. Ujumbe utamfikia mtu. Tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, tuna kikosi kipana zaidi. Nafikiri umemwona Clatous Chota Chama, pasi alizotoa, ametoa assist nne kama sio tano. Kwenye magoli yale manne. Ametoa tena zenye akili na zenye kiwango cha juu. Kwa hiyo sasa nashangaa sana baadhi ya watu wanaposema sijui mzee, sijui kitu gani. Sisi tunaridhika kwa sababu hakuna safari inayokosa wazee. Yeah.
Inaweza kuwa ni turning point kwa Chama.
Nini?
Inaweza kuwa ndio starting point kwa Chama.
Ongea Kiswahili babangu.
Inaweza kuwa ndio hatua sasa zimeanza kwa Chama.
Hatua zimeanza. Ana hatua nzuri kwa sababu hata wa mabwana unaowaona rangi yao ni kama Mbeya City. Kwa hiyo tunaweza tukawaita Mbeya City iliyochangamka. Yeah. Hawa ni Mbeya City iliyochangamka ambayo haijui twambombo maana yake nini basi, lakini ulakoze kwao. Asanteni sana. Bwana awe nanyi, mlale mahala pema.
Mukwala.
Ha?
Mukwala.
Mukwala.
Striker la boli. Linaweka tu wa.
Yule alokosa magoli matano sijui sita. Hadi mtangazaji akasema hamna mfungaji. Mtangazaji kashindwa tu kulisema lile huyu mbwa huyu.
Vitu lakini si vimo.
Eh?
Vitu si vimo.
Ana vitu gani? Nani? Bwana ametoa, bwana ametoa. Jina lake lihimidiwe ndo huyo. Umenielewa eh? Yeah. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba tuna timu nzuri. Tunaomba tu Watanzania muwafahamishe kwamba tuna timu nzuri, tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wazuri. Ndugu zetu wana huyo Mukwala, sijui huyo Mkwala anaitishia watu na nini, lakini hakuna kitu. Kama mliona mechi ya yao na Coast nafikiri ilikuwa ya nani, yule bwana akakosa magoli 9 mpaka mtangazaji akasema hamna mtu. Kama 9 10 hivi. Kuna magoli.